One touch, one touch. Okay, one touch is clean. Little bit, little bit faster. Little bit faster. Not mistake, not mistake. Bravo. Bravo, Jonas, bravo, Jonas. Bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Bravo. Last one is open in middle. Middle open, two touch. Middle open, up, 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 up. Double pass, double pass here. Middle, bravo, bravo Zuza, bravo Zuza, double pass, bravo, up, up. Double pass, double, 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 double. 10 seconds, 10 seconds, 10 seconds.
Naam, kikosi cha Young Africans kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakijiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe utakaopigwa katika uwanja huu siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Young Africans wako hapa, wachezaji wakijiandaa na mchezo huu. Tuko hapa kukupa update ya kile kinachoendelea hapa katika uwanja huu, lakini pia yote yatakayojiri katika uwanja huu kwenye mazoezi ya Young Africans. Kama unavyoweza kushuhudia, wachezaji wote wa Young Africans wako hapa wakiongozwa na Msheli,
Kabla ya kuivaa ndani ya
lakini pia Shadrack Boka kama unavyoweza kumuona Kibwana Shomari, wote wako hapa tayari kabisa
Young Africans anaingia katika mchezo akiwa na nzuri dhidi ya
wakijiandaa kuwavaa TP Englebert Mazembe. Mchezo uliopita katika Kongo, namuona pia Diarra akiwa amerejea kutoka katika majeraha ambayo alikuwa anamsumbua mara baada ya mchezo ule uliopigwa pale Kongo. Hawa ni wachezaji wa Young Africans kama unavyoweza kushuhudia. Haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya TP Englebert Mazembe katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Maxi Mpia Nzengeli pia amerejea kutokana na ile hali aliyokuwa nayo ya majeraha, lakini sasa amerejea, yuko fit pia. Khalid Aucho, takriban wachezaji wote wako hapa. Jonas Gerard Mkude wako hapa pia kujiandaa na mchezo huu siku ya Jumamosi. Mchezo huu ni Young Africans wanahitaji kupata ushindi. Kupata ushindi ili kujihakikishia na kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana ya kwamba hatua ya robo finali. Young Africans anahitaji ushindi wa alama 3 ili kujua katika nafasi nzuri na kufikisha alama 4.
Endelea kutoa maelezo namna ya wanavyopaswa kucheza ya kuhakikisha
Only two touch, three touch.
Naam, kama unavyoweza kushuhudia wachezaji wako hapa wakijiandaa kabisa na mchezo huu wa siku ya Jumamosi. Young Africans wanakuambia gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Kama unavyoweza kushuhudia Steven Aziz Ki mwamba yuko hapa, mwamba wa Ouagadougou
achia kwenda kwao, ndivyo ambavyo inaandikwa, kwa sababu
yuko hapa kabisa kujiandaa na michezo. Dickson Job,
mara moja kutuliza
wachezaji wana hari kweli kweli na kutaka mchezo huu siku ya Jumamosi.
kwao
Wao wanakwambia gusa achia twende kwao.
hapa wachezaji nao wanatimiliza kile ambacho
Pacome Zouzoua pia yupo hapa.
mwalimu wao anataka wakifanye. Mpaka hivi sasa bado wananchi wana alama moja pekee ambayo wameipata kwenye kundi baada ya michezo mitatu. Bado wana michezo mingine mitatu ambayo kama watafanikiwa basi wanaweza wakaenda robo fainali, na wao wanasema wana imani kwamba watafanikiwa baada ya kile ambacho walikifanya kule Kongo, wakipata alama moja dakika za jioni mbele ya mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube, kuwapa upya matumaini ya kwenda hatua ya robo fainali. Na Dube baada ya kutoka pale imekuwa moto kweli kweli, kila mchezo ambao amecheza ule moto wake ambao wengi walikuwa na utamani wa kufunga ni kama ameurejesha hivi, na mazoezi hayo ya utimamu wa mwili yanaendelea, mtaalamu huyo akiwa anaendelea kutoa kile ambacho wachezaji wanapaswa kufanya na wachezaji wanafanya kama ambavyo yeye ameonyesha kwa mfano.
Baada ya mchezo wa siku ya Jumamosi kwa maana ya tarehe 4, wananchi bado wana kibarua nyingine kuwafuata Al Hilal, lakini
Wananchi Young Africans wakifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe, Kunguru Weusi kutoka pale DRC Congo, ambao utachezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
mazoezi mepesi kabla ya bodaboda Boka Stefan Aziz Ki mwamba wa Ogadeni, Mudathir Yahya Abbas mzee wa kupiga simu,
Good ball, bravo, only one touch.
Bwana Shomari ambaye amekuwa kwenye moto kwelikweli baada ya kuaminiwa
Bravo, bravo, only one touch, only one. Oba, bravo, bravo, Jonas, bravo.
Bravo, Michezo ambayo amecheza wananchi wamekoshwa naye sana kile ambacho amekionyesha. Umeona pia Pacome Zouzoua, Dennis Nkane na Israel Patrick Mwenda, huyu hapo pia bado hajaanza kutumikia klabu ya Yanga, lakini ni mchezaji ambaye Yanga wamekwisha mtangaza kwamba wamemsajili.
Hapa ndo raha ya kwenda kuilewa. Natia maneno moja kwa moja.
Zoezi hayo ikiwa yanaendelea kutolewa na kocha wa viungo na wachezaji wakiwa wanaendelea kupata kile ambacho wanapaswa kukifanya. Dickson Kibabage, Dickson Job, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Khalid Aucho wapo. Upande wa pili kule Boka Shehan, Mudathiri, Bakari Nondo Mwamnyeto, Duke Buya, Kibwana pamoja
Group here a little bit, 5 meters. Here in the middle and here in the middle.
Mazoezi pia hapo wanabadilisha
Here in the middle.
alamu.
Bravo, it's okay. It's okay.